Shaka pia haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhudumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, kukwambata mikononi, maua atasikia.
Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee uliyotupatia kuja mbele zako katika wakati huu. Tunakuja tukiwa na hamu ya kutaka kukusikiliza. Tunaomba ukae ndani yetu, unene pamoja nasi, utufundishe. Unapotufundisha tusaidie kuyashika na kuyaishi, hata unapokuja tukulaki pale mawinguni. Bariki kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu tuomba, amina.
Sikia sauti na dua zangu Bwana nikuitapo. E Mungu wangu nakushukuru kwa kunikomboa. Ngome na ngao, kimbilio langu. Matendo yako, fadhili zako, nalikuhimidi. Sikia sauti na dua zangu Bwana nikuitapo. E Mungu wangu nakushukuru kwa kunikomboa. Ngome na ngao, kimbilio langu. Matendo yako, fadhili zako, nalikuhimidi. Nikutumikie maishani mwangu, nikutangaze kwa watu wote wakujue Bwana. Nikutumikie maishani mwangu, nikutangaze kwa watu wote wakujue Bwana. Nitayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu watoka kwako uliyeniumba, Mwokozi wangu, Bwana wa mabwana. Ninakusihi unisikie dua zangu Bwana. Nitayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu watoka kwako uliyeniumba, Mwokozi wangu, Bwana wa mabwana. Ninakusihi unisikie dua zangu Bwana.
E Bwana, nikutumikie maishani mwangu, nikutangaze kwa watu wote wakujue Bwana.
Bukaga uko wapi? Mshiriki wa kanisa la Bukaga uko wapi? Jitambue mahali hapo ulipo. Kama sio salama, rejea madhabahuni mwa nani?
Na Bwana.
Mwa Bwana. Na fungu letu elekezi kwa jana ilikuwa ni kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hata mstari wa 9. Usisome kwa sasa. Na tulijifunza kwa ufupi hivyo. Somo letu la leo linasema kuweka wakfu na ukumbusho. Kuweka wakfu na ukumbusho. Tukumbuke kwamba somo letu lote la siku 10 za maombi linaongelea kurejea madhabahuni mwa Bwana. Nasema kurejea madhabahuni. Sasa siku ya pili leo somo linasema kurejea madhabahuni, sehemu ya kukumbuka. Sehemu ya kukumbuka. Tuombe. Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, tunaomba unene pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu aliyemtuma mtumishi wako kuandaa somo hili, ukamuongoza kanisa lako ulimwenguni pamoja nasi Bukaga, tuweze kuelewa somo hili kwa kadiri ambavyo ulimuongoza mtumishi wako akaliandaa. Tujaze Roho wako tuweze kulielewa na kuliishi, ili tuweze kuwa karibu yako siku zote tukisubiri ujio wako mara ya pili. Tuombe kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Kuweka wakfu na ukumbusho. Kuna binti moja jana alikuwa anasoma hapa vizuri. Oh, nimekosea, mnisamehe bure. Naweza nikasema binti, kumbe sio binti. Siwafahamu vizuri wapendwa. Ni binti. Hapo yuko sharp kweli. Kuweka wakfu na nini? Na ukumbusho. Tusome Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Mwanzo 12:7.
Mwanzo 12:7 inasema hivi: Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Ndiyo.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mwisho wa
Amina. Soma Mwanzo 26 mstari wa 24.
Mwanzo 26:24 inasema hivi: Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Mwisho wa kunukuu.
Amina. Tusomee kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 3.
35:3 inasema, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Amina. Tunamalizia kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24. Waamuzi 6:24.
Waamuzi 6:24 inasema hivi: ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Amina.
Wapendwa, kumbuka somo letu linasema kuweka wakfu na nini? Na ukumbusho. Tunaanza na Gideon. Gideon alikuwa ni kijana ambaye hakuwa na uzoefu sana na vita, na Mungu anamchagua yeye kusimamia vita waende kupigana, na katika kupigana alikuwa na wasiwasi sana. Aliomba ishara nyingi, kati ya hizo Mungu alimdhihirishia. Baadaye Bwana naye akampa mitihani, Gideon akafanikiwa na wakaenda vitani. Ndipo anafanya nini? Anashinda vita alivyoviogopa. Haleluya!
Amen.
Akiwa ameweza kushinda vile vita, ndipo anaita mahali hapo Jehova ni amani, Jehova Shalom. Jehova ni nini?
Amani.
Ni amani. Amewapa, wamepigana vita kama vile vita sio vita hivi, kama ni amani hivi, na wakashinda kwa ushindi wa mzuri, kwa sababu Bwana alikuwa katikati yao. Lakini wapendwa, tunamuona baba wa imani, baba yetu wa imani, Mzee Ibrahimu. Mzee Ibrahimu, Bwana anamtokea katika mazingira ambayo sio ya kibinadamu, mazingira ambayo sio kawaida ya mwanadamu. Anapata mshangao wa kutosha. Kumbuka, anaambiwa kwamba atakuwa taifa kubwa, alafu wakati huo ana nini? Mtoto. Na ndipo anaamua kujenga madhabahu mahali hapo kwa ajili ya ukumbusho wa kumkumbuka nani? Bwana. Lakini kuweka wakfu. Kumbuka, unapojenga madhabahu unafanya ukumbusho, ni sawa, lakini lazima utoe kafara. Lazima utoe nini? Sadaka. Kwa hivyo Ibrahimu alitoa kafara, lakini bado alijenga madhabahu. Leo tunaweza tukasema madhabahu yetu tunayajenga maeneo mbalimbali tunapopita, kama ambavyo Ibrahimu alijenga katika nchi yote ya Kanaani. Wakati anazunguka zunguka humo bado aliweka madhabahu. Hayo madhabahu yaliwasaidia wale wa Kanaani waliokuwa wanatembea tembea na wao kufanya ibada. Haleluya!
Amen.
Walipokuwa wakifika wakakuta majengo au wakakuta madhabahu, wao walifanya ibada mahali hapo. Leo kuna watu hapa ambao ninaamini mlianza kusali kanisa la Sabato mkiwa Igoma. Haleluya! Hebu nione mikono hata ya mmoja. Ushirika wako ulianzia Igoma. Haleluya! Si mlijenga huko? Baadaye mkahamia wapi? Kishiri. Si mlijenga pale? Baadaye mmehamia wapi? Si mmejenga na mnataka kujenga. Tunaweka nini?
Madhabahu.
Madhabahu, alama. Wale wote wanaopita na kufika maeneo haya lazima watatambua kuna Mungu anaabudiwa mahali hapa. Ikiwa nao ni wana na binti za Mungu kwa ibada, nao wataingia kuabudu kama nilivyokuja mimi. Haleluya.
Amen.
Ibrahim aliacha madhabahu yake hapo, yeye akaendelea na safari. Wakanaani wakaabudu. Bwana akamtokea mwana wa Ibrahimu, Isaka. Ndipo anaambiwa ahadi zile ambazo aliahidiwa baba yako sasa sio baba yako tena, ni za kwako wewe mwenyewe. Isaka naye anashangaa, lakini alikuwa ameshafundishwa namna ya kujenga madhabahu na namna ya kufanya ibada na namna ya kutoa kafara. Isaka anaingia kazini, anajenga madhabahu, anatoa kafara, anafanya ibada, anaweka ukumbusho kwa ajili ya nani?
Bwana.
Bwana. Tunamkumbuka mtumishi wa Mungu, kijana wa Isaka, mjukuu wa Ibrahimu, anaitwa Yakobo. Katika hali ngumu, amegombana na ndugu yake na ana wasiwasi sana kuhusu huyu ndugu yake, kwa sababu Katika hali ya utoto na katika kukua, Ibrahimu alionekana Esau alionekana kuwa na nguvu zaidi ya nani? Ya Yakobo. Hivi Wamasai si mnawaona? Si wadogo wadogo tu, wembamba wembamba tu. Sasa mkosee Masai. Mkosee Masai, mori ifanye nini?
Ipande.
Hata kama ni kadogo kama kakijiti kakiberiti, kata kuvuruga mtavurugana. Yaani huwezi kuamini kama ndio huyo huyo. Yaani mpaka unasema hivi anatumia dawa. Siku moja nilikuwa Mbagala, Dar es Salaam, nikashuhudia Masai wamevurugana na mtu ambaye ni tough, kazito kazito kidogo. Halafu Masai akageuka, akafura kidogo, akafanya si kaweje tu, akaruka. Aliporudi akamvaa. Anayevaliwa ni kakubwa kajitu, kanakomvaa wengine kadogo kadogo, lakini kalivurugwa. Unajua wewe ukiwa mstaarabu unapita na ustaarabu wako, alafu mwingine anakuvaa, lazima atakuvuruga tu kwanza. Haleluya. Alivurugwa mpaka watu wakamuonea huruma, ngoja tumsitiri. Chana nguo vibaya. Wamasai wanamshika hawamuwezi wenzake ambao mori hazijafanya nini?
Japan.
Hazijapanda. Hawanamshika hawamwezi. Sasa kwa sababu gani? Wale ni wawindaji. Sasa hivi ndio wanaacha acha hivyo kidogo, lakini asili yao wamezoea purukushani purukushani hizo. Na wao kuchafuliwa na kuona damu, damu tunakuwa nakula sio shida kwao. Wewe ukiona damu unasema ya, acha, funika funika. Yeye akiona damu, anaweza kalamba tu. Jamaa wanaga shida. Sasa Esau naye alikuwa nani? Mwindaji. Anapambana na masuala huko, anapambana na wanyama huko, anapambana. Sasa huyu kijana mwingine si alikuwa anakaa tu nyumbani pale? Kijana mzuri mlaini. Hana hata manyoya manyoya kama mwenza.
Mwenzake.
Yaani mzuri. Anapenda kukaa na nani? Na mama. Sasa ndo anaenda, ameshamkosea huyu mwenye nguvu, alafu anaenda, alafu anakuwa na wasiwasi. Akashangaa, anaguswa, alipoguswa tu hivi akashika. Mori za Kimasai zikahamia kwa nani?
Jitu.
Nguvu za Mungu zikahamia kwa Yakobo. Akamshika aliyemgusa, shika kabisa, shika, ng'ang'ania. Ng'ang'ania kabisa, ng'ang'ania, na ugomvi ukaendelea muda mrefu, ugomvi ukaendelea. Watu wenye bahati zao, unashindana na Mungu na Mungu anasema umefanya nini?
Ameshinda.
Umeshinda. Ni bahati kubwa. Wewe umewahi kumshinda nani? Wengine mnashindwa tu hata na vitu vidogo vidogo. Ha? Kijana umeoa, mke wako hajui kupika wali tu. Akipika wali anapika kama ugali. Eti hiyo tu nayo ni mtihani wa kukushinda, unamrudisha kwa mama. Hapo tu. Si umpikie kama unajua, si umfundishe eti. Mfundishe. Mwambie tunaukaanga kwanza, alafu unaweka maji alafu ikishakaa vizuri maji unaweka pembeni akishachemka, alafu unaweka, unajua nimesahau sahau kupika tangu nimeoa miaka 10 na miaka 20 iliyopita. Nimesahau sahau, lakini nilikuwa napikaga hivyo mimi. Alafu anaweka ule mchele, alafu anaukanga kanga kidogo, alafu anaweka nini? Maji. Siku ya kwanza pika naye, siku ya pili pika naye, siku ya tatu mtesti. Utashangaa wali unanukia. Japo wali wa siku hizi haufanyi nini? Haunukii. Mpaka na serikali imeingilia kati. Hamkusikia? Serikali imeingilia kati, wamegundua kwamba tunatumia mbolea za madukani sio mazuri. Kyela wameanza kuwashawishi wakulima wa mpunga watumie mbolea za samadi, kwamba ndio Bwana ni mwema na wakati wote. Sasa mitihani midogo midogo hii tusikubali kitushinde. Mingine ni kwa sababu ya maisha yetu ya Ukristo. Haleluya.
Amen.
Pambane nayo, tushindane nayo. Kwa hiyo Yakobo akapambana, akashinda. Haleluya.
Amen.
Na aliposhinda akaona sio hali ya kawaida, na kweli sio ya kawaida. Huwezi kumshinda Mungu, huwezi. Huwezi. Huwezi kumshinda Mungu. Kile kisa nilichokuwa nawaambia jana cha mtumishi wa Mungu Daudi, Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 21. Usisome huko, utasikiliza tu. Wakati Daudi ameamrisha watu wahesabiwe, alafu anakuja kugundua kwamba kuna makosa yamefanyika, ilimlazimu Daudi kukabiliana na vitu vitatu kutoka kwa Mungu. Akaambiwa aidha chagua vita miaka njaa miaka mingapi? Mitatu. Njaa. Daudi akasikiliza. Kingine akaambiwa cha pili, vita miezi, ukimbie mbele za adui zako, ukimbie, kimbia, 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 unasumbuliwa, unavurugwa. Cha tatu, tauni, upigwe na kwa siku ngapi tu.
Tatu.
Usifikiri ni kitu kidogo. Kama unafikiri ni kidogo, nenda hapo Marekani waulize corona, hiyo COVID, hiyo uviko iliua wangapi hapo kwa siku kadhaa. Kama unafikiri ni kidogo, nenda China, nenda India. Hayo ndio matauni hayo. Corona ilipofika mahali pengine kwenye nchi za wenzetu, wapendwa, watu walikufa. Na hata China karibuni hapa tu imerudi tena kwao, wanasema hospitali zimejaa, makaburi yamejaa, mahali pa kuchomea, wenzetu huko wanachoma, mahali pa kuchomea pamejaa. Siku chache tu. Sasa tauni ya Bwana inakuja siku ngapi? Siku tatu. Alafu njaa, alafu vita. Daudi akasema, bora niangukie mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Apigwe na tauni ya siku ngapi? Na akasema yeye ana rehema, ni mwingi wa rehema, anaweza akaturehemu. Haleluya.
Amen.
Madhabahu kurejea. Sasa anapokuwa amemaliza hiyo tu, kazi inaanza. Ndani ya siku mbili wamekufa watu 70,000. Ni kazi ndogo.
Kubwa.
Siku ngapi tu?
Mbili.
70,000 wamekufa. Ndipo Daudi anaondoka pamoja na wazee wasaidizi wake, wanatembea kwenda kwenye mlima fulani, wanashangaa mbele yao wanamuona malaika wa nani?
Mungu.
Akiwa na nini? Na upanga. Wakaanguka kifudifudi. Wakamuomba nani? Bwana. Daudi kumbe alikuwa anajua yeye ni mwingi wa rehema na yeye ni rafiki yetu. Daudi wakaomba, Bwana akasikiliza maombi yao. Yule malaika wakati huo ndio alikuwa anapita kwenye huo mlima tu, afu ashuke jijini Yerusalemu na kwa twange apige piga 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 piga.
Sale.
Bwana alisikia maombi yao. Malaika Bwana akamwambia arudishe upanga wake. Daudi akajenga nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Na wakati anajenga madhabahu, hajengi tu. Lile eneo lilikuwa la wana wa Israeli, lilikuwa limetekwa na Wakanaani, sawa? Na lilikuwa ni moja ya maeneo matakatifu, na hata ndio ugomvi wao mpaka leo. Sasa kumbe Bwana, matakwa ya Bwana ilikuwa kwamba malaika ameonekana pale. Daudi atakapomuona malaika pale, atakapoenda kujenga madhabahu lazima atapanunua. Alipoenda kwa huyo mtu mwenye lile eneo, yule bwana kwa sababu anajua Daudi ni mfalme, akampa, akamwambia nakupa bure, na ngano kwa ajili ya unga wa mikate upo, nakupa bure, na ng'ombe kwa ajili ya kafara nakupa bure. Daudi akakataa, kataa vitu vingine vya bure Yes.
Bure.
Vingine vina gharama kubwa, unapewa tu kwa bure, kumbe gharama ipo kubwa inakuja nyuma huko, utashangaa baadaye gharama ni kubwa. Daudi akakataa, akamwambia nitakuhesabia dhahabu na mali kumiliki eneo hili. Na kumbe ndio ilikuwa matakwa ya nani pia? Bwana. Daudi akapanunua, akajenga madhabahu, wakafanya ibada kwa ajili ya ukumbusho, na Bwana akatukuzwa. Haleluya.
Amen.
Na tauni ikafanya nini?
Ikakoma.
Bwana alitaka siku ngapi?
Siku tatu.
Kwa maombi yakaja siku ngapi? Hata sisi leo, ikiwa kuna mahali mpendwa tumeenda vibaya, tumefanya makosa, tumemkosea Mungu wetu, ikiwa tumeadhibiwa kwa sababu ya makosa yetu, na ikiwa tutarudi, yeye ni mwingi wa rehema. Haleluya.
Amen.
Atatusamehe. Haleluya.
Amen.
Na anapotusamehe tunashukuru. Haleluya. Tunashukuru. Sasa wapendwa, tukumbuke kuweka madhabahu, tukumbuke kuweka makanisa, tukumbuke kufanya shughuli zetu, kufanya kazi zetu, kuwasaidia wengine na kuendeleza kazi ya Bwana kwa ajili ya ukumbusho wa Bwana mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Tusimame wote. Ubeti wa kwanza na wa pili.
Ninarudi huko ya shida zetu pungufu. Mara nyingi roho zetu zimepona mashakani, tumeshinda wakati wa saa tamu. Heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu.
Haleluya. Ninaomba watu sita.
Zetu kwako Bwana jioni hii. Tazama Baba, kuna gonjwa lililotokea katika ulimwengu huu na linaendelea Bwana, lakini kutokana na hili gonjwa Bwana, uchumi wa watu wako ulishuka, pia biashara ya watu wako ilishuka Bwana. Lakini Baba, tunakuja kwako tukinyenyekea Bwana, kwa rehema zako na huruma zako, endelea Bwana kuponya ulimwengu juu ya janga hili la korona ambalo linatikisa katika ulimwengu huu Bwana. Baba, hatuna mwingine wa kumlilia zaidi yako. Tunakusihi jioni hii ya leo Bwana, endelea kushusha rehema zako na amani yako ikatawale katika ulimwengu huu.
Amen.
Tunajua Bwana unakaribia kuja na haya hayana budi kutokea Bwana.
Lakini kwa huruma zako endelea Bwana kuinua uchumi wa watu wako wanapokuwa wanakulilia katika maombi ya siku 10 haya. Bwana, tenda muujiza wa pekee, ponya familia juu ya janga hili Bwana, na zaidi Baba, rehema zako zikamimiwe katika familia hizi Baba, katika kanisa hili pia endelea kuinua uchumi wa mmoja mmoja ambaye amejua Bwana kwamba kuna haja ya kukutafuta katika siku 10 hizi.
Amen. Amen.
Bwana, katende muujiza, tenda muujiza katika biashara yake anayoifanya, tenda muujiza Bwana katika kazi anayoifanya, na zaidi Bwana ukaonekane katika kazi zote na jina lako likapate kutukuzwa Bwana.
Amen.
Asante Baba kwa kuwa utatenda, na maombi haya Bwana unayasikia. Tunajikabidhi mkononi mwako tukiamini utatenda sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amani, tunaomba Roho Mtakatifu akawafundishe, akawaongoze, akawahekimishe ili wakaweze kunena yale yanayotoka kwako Baba. Tunajua watu wengi wanahitaji kusikia sauti ya matumaini, lakini watawezaje kuisikia kama wamefungiwa majumbani mwao? Baba yetu, tenda muujiza kupitia wachungaji wetu, kama ni vipeperushi, kama ni vitabu, vikawafikia watu hao, ukifungua mioyo yao wakapate kukujua na kukutambua Baba yetu, ili kazi yako itakapomalizika tuweze kulaki mawinguni, tuseme wewe ndiye Baba ambaye tulikuwa tukikusubiria asubuhi, mchana na jioni.
Mm. Amen. Mm.
Baba yetu, itakuwa ni aibu kubwa tukiwa tunasali tunatangaza neno lako alafu tukakosa uzima wa milele.
Amen.
Baba yetu, tusaidie, tushike mkono, tuinue Baba yetu, hata kanisa la Bukaga na viongozi wake na watoto wetu, tunatamani kuona ufalme wako Baba yetu, lakini tunawezaje kuona kama matendo yetu hayafai?
Mm.
Baba yetu, tusaidie, tuhurumie, tuinue.
Mm.
Ndivyo ninavyoomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.